Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto.
Okay.
Hamisa katoka.
Kapendeza.
Hamisa katokelezea balaa.
Yuko vizuri sana ise. Kofia kama ya Mondi, si kapewa na Mondi hiyo. Nilikuwa naona sana Mondi alikuwa anavaa kipindi kwa Marekani.
Eti
Labda alikuja akamletea na yeye akawa anavaa, chukua watu anavaa moja moja.
au watu umechunguza. Kumbe kile ukiangalia hivyo unatuliza kwanza akili.
Ya kofia. Kofia mbona kama Mondi, nasema itakuwa labda kapewa na Mondi kwamba na utakuwa unavaa mara moja moja. Sasa unajua alikuja na kofia nyingi sana, akampa Esma, akampa mamake, akampa nyingine nyingine pale. Kwa hiyo huenda naye pia Hamisa alipewa kwamba chukua na utakuwa unavaa unaweza swag nini za hapa na pale.
Sasa walikutania wapi ndugu yangu?
Sasa hao wanakutana hawa.
Unamtafutia tu maneno.
Sasa mtu na mtoto alafu washindwe kukutana. Kwa hiyo matumizi anapokeaje ya mtoto wake? Kukutana lazima, yani haepukiki. Kwamba nataka tuonane sana hiyo. Yaani wanakutana sana, wasema tu labda kuwaona wamekutana ndio inakuwa ni changamoto, lakini kuonana I'm sure wanakutanaga sana.
So hapa bwana naona Hamisa alikuwa kule Zanzibar kwenye Remasin Beach Resort ambayo tunafahamu kila siku aga ni ambassador, au sio?
Yep. Okay.
So amekuja hapa na kuposti hizo picha mbili alafu na kuandika kwamba mimi ni mtu mbaya sana. Mimi ni mtu mbaya sana kuwahi kulala. Ana maana gani?
Yeye mtu mbaya, mtu mbadi sana kuwahi kulala. Mtu mbaya sana kuwahi kulala. Sijaelewa na maana gani?
Yasa kwamba kama mdoli ungelikuwa ni binadamu
Basi ni Hamisa.
basi ni wewe Hamisa.
Kama mdoli ungekuwa binadamu, ungekuwa ni Hamisa Mobetto. Hamisa yuko vizuri kama mdori.
Yasa kwamba wewe ndo dawa yao. Kwa sababu kwamba Hamisa Ipupa. Eti Hamisa Pupa. Fally Ipupa. Kwa Hamisa Ipupa.
Fally Ipupa, Hamisa Ipupa. Okay.
Huyu hapa akaja tena akaandika kwamba Hamisa Mobetto kwamba nachukia sana kutazamwa tofauti, lakini naelewa, nawaelewa.
Kwa sababu watu wengi mnamuongea juzi jana akaandika mpaka ujumbe, leo pia tena akaandika ujumbe kwamba kweli mimi nitafika mbinguni nimechoka sana kwa jinsi unavyoniongea. Unajua amechoka ni kikweli. Kila siku maneno ya Hamisa, Hamisa kafanya hiki, Hamisa kaenda kule. Kwa hiyo unajikuta mtu mwenyewe mnayemuongea anachoka. Maneno haya kila mnamuongea hivi, kesho mnamuongea vile. Haipendezi kiukweli. Haipendezi, na tuwe na balance na kumwongea mtu. Unamwongea mtu paka kiasi kwamba ni unapitiliza, unaanza kuashumu hivi ungekuwa ni wewe, ungekuwa unaongea vile, ungekuwa unajisikiaje? Kwa sometimes tupunguze ghadhabu na kuongea watu wengine vibaya.
Huyu hapa akaja akasema kwamba stani moja tu Tanzania kwa sasa ambaye anakimbiza naye si mwingine ni Hamisa Mobetto.
Okay. Sawa sawa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba na anawakimbiza balaa, alafu sisi alafu sasa wanapata makasiriko jamani, balaa na wao waishi kama yeye, kwani amewazuia? Si tunampenda dada wetu, wewe endelea kutupa dozi. Kwani hili life ni letu, basi tunakufa siku moja tu. Gawa dozi Hamisa.
Endelea kuwanyosha na watu wanamwambia Hamisa usijipe pressure, usiwaze kabisa, kwa sababu hata kama anakuongea kwa mabaya, hata kama anakwambia si wewe ni nani, wewe si una roho gani, si una wewe, waache tu ongee, usijipe stress kwamba utafika mbinguni umechoka. Hapana. Wewe waache tu ongee, muda ukifika wataacha wenyewe, ila wewe ni mzuri.
Huyu hapa akaja akasema rizuli hili lidada jamani, nijibu basi ni fry. Ungejua yani hadi nagombanaga kwa ajili yako. I say nakulavu sana. Nijibu basi Mobetto wangu. Mobetto akaja akamwambia love you baby. Alafu akamwekea emoji ya upendo pia.
Kwa hiyo ni shabiki ambaye anakwambia yeye huwa anapigana kwa sababu ya Hamisa Mobetto, anapigana kwa kumtetea Hamisa kutoka kwenye midomo ya watu, watu wanafiki wenye roho mbaya, na yeye anasema kwamba nijibu basi leo ni vimbe, na Hamisa akamwambia nakupenda.
Huyu hapa anasema kwamba umeshachanjwa.
Nani wa Hamisa?
Huyu anakuja kumwambia huyu aliyesema wewe Hamisa ni mzuri zile ile yote umeshachanjwa.
Okay. Okay, umeshachanja chanjo ya corona.
Huyu hapa sasa kwamba tafuta hela, wache kuomba mtoto kwa jirani zako, mbwa wewe.
Nani? Atafuta hela?
Aache kuomba watoto kwa jirani, kwamba wache kuomba mtoto kwa majirani zako, mbwa wewe.
Sasa naambiwa na Hamisa huyu ale comment.
Anaambiwa huyu Dona anaitwa Dona.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Dona, haya basi umejibiwa, nendo katambe huko. Huyu anasema kwamba roho ya Dona akaja akajibu akamwambia, yani hapa roho yangu ni kwatu, alhamdulillah.
Nimejibu na Hamisa na screenshot naweka status WhatsApp, sema Hamisa kanijibu. Mambo ni burudani.
Huyu hapa akaja akasema kwamba umeweka status kabisa. Isema wewe ni balaa, lakini hajamweka status ila amemweka pale kwenye profile.
Kwenye profile.
Sasa kwamba anasemaje, kukupenda ndo kitu najuaga mwanadada wangu Hamisa.
Kukupenda tu ndo kitu pekee anajua. Endelea kupendwa.
Sasa kwamba shoga yangu umewaka. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Bonita, kwa sababu kwamba wewe ndo my crush, kwa sababu kwamba wewe ni mzuri bwana, tuache masihala. Kwa sababu kwamba Hamisa, tupumzishe kidogo, DP imepanda mama.
BP.
BP.
Okay, nikajua DP. Naona gani tena?
BP imepanda, blood pressure.
Imepanda, imeongezeka kwa sababu ya picha. Watu wanaumia sana, makasiriko, naye anakuwa anajibu kwa njia hiyo. Kwa hiyo mtu basi
Bwana, nimeona bwana umewaletea Hamisa kawajibu bwana.
akawajibu akamwambia
Timu Hamisa wale wanamchokoza sana bwana.
ya timzali.
Eti timu Hamisa, timu zale wanamchokoza sana bwana.
Ya, kwa hiyo ni kawaida sana watu wanakuwa wanamuongea akina Juma Lokole, wanani, watu wengi sana wanakuwa wanamuongea Hamisa kabarikiwa, huyu ni mzuri, tukubali kwamba ni mzuri, lakini sasa ndio hivyo, binadamu sikumridhisha kila mtu, na Hamisa anakuwa na wasiwasi, anasema kwamba atafika mbinguni nimechoka sana, lakini sio kuchoka tu. Inabidi sometimes unakuwa unapuzia vitu, ukikaa ukiwa serious sana kila kitu ambacho kinaongelewa, mwisho wa siku ndio kinakuletea madhara wewe, ila ukiwa una ignore unapuzia, maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema huyu okay, mambo ya kumbe ya mpira. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Hamisa wewe ni mmoja tu na ni mkali sana. Sasa kwamba I love you Hamisa, kwa sababu kwamba umebeto, ila Hamisa wewe ni wa moto. Mwingine sasa kwamba wanaume wa kuanzia miaka 30 nina jambo lenu. Huyu hapa akasema kwamba uko active muda wote, beautiful with the brain. Sasa kwamba anasema young, kwamba you look so amazing. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema good, umependeza sana mwana Simba.
Okay, Hamisa Mobetto, mwana Simba Msimbazi.
Sasa kwamba vipi bwana, Fally Ipupa karudisha pochi letu au bado analo huko?
Kasharudisha kitambo sana hiyo muda huo, muda aliposhuka jukwani alipewa pochi yake.
Ni bwana, weka komenti yako hapo chini, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.